Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya michezo ya Battle TV kukujuza yale yote ambayo yametufikia asubuhi. Kubwa zaidi ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamuweka kikangoni refari mwamuzi huyo ambaye aliamua mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club pale jijini Mwanza. Bodi ya ligi nao wampiga bani zito Ramadhani Kayoko. Bwana, ni baada ya mchezo wa Simba na Azam kumalizika pale jijini Mwanza. Ukumbuke ya kwamba lawama nyingi sana zilitupwa kwa Ramadhani Kayoko ambaye alikuwa mwamuzi wa mchezo huo, na wengi wakionyesha ya kwamba hawakuridhishwa na kile ambacho Ramadhani Kayoko alikiamua ndani ya dakika 90 katika dabi hiyo ya Mzizima ambayo ilimalizika kwa timu zote mbili kufungana bao 1-1. Ilikuwa ni maamuzi ambayo wengi waliona ya kwamba Simba ilionewa katika mchezo huo ambao ulikuwa ni mkali kweli kweli. Offside ambayo alikataa mwamuzi wa pembeni alionyesha offside na refari Ramadhani Kayoko kukataa kwamba kweli hiyo ni offside, ni moja kati ya kitu ambacho kimezua mijadala mingi kwelikweli, kwa sababu picha za marejeo ambazo zilionyeshwa mpira ulikuwa hauko offside, ilikuwa sio offside. Ndiyo kitu ambacho leo hii shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameona wamuweke kikangoni Ramadhani Kayoko, na taarifa za ndani zinasema ya kwamba huenda Ramadhani Kayoko akafungiwa kuchezesha mechi za Simba, lakini pia akapigwa bani la msimu mzima kuchezesha ligi kuu Tanzania bara. Na taarifa kutoka bodi ya ligi zinasema ya kwamba huenda Ramadhani Kayoko akashushwa mpaka kwenye ligi daraja la kwanza, yani kutoka kwenye ligi kuu mpaka ligi daraja la kwanza, akajifunze upya sheria za soka, sheria 17 za kulitafsiri soka, ya kwamba ameshindwa kwa kutetea kanuni za soka, hasa hasa kwa makosa makubwa ambayo alionyesha katika mchezo huo ambao Simba walikuwa wenyeji wa Azam Football Club. Ukweli ni kwamba kwa waliouangalia mpira dabi hiyo ya Mzizima, wengi wameondoka kwa kusema ya kwamba Kayoko alijikanyaga. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa ambao wanaaminika Tanzania, anamzungumzia Jemedari Saidi, yeye alikuwa wa kwanza kuonyesha ya kwamba hakuridhishwa na kile ambacho Kayoko pamoja na wasaidizi wake walikitafsiri katika mchezo huo, yani maamuzi yao katika mchezo huo. Na Jemedari Saidi kwa upande wake anaamini ya kwamba Simba imeonewa kwa asilimia kubwa sana katika mchezo huo. Jemedari Saidi aliweka picha ambayo ilikuwa inaonyesha offside ambayo ilikataliwa na mwamuzi wa pembeni. Alionyesha akisema ya kwamba mshika kibendera ameipendelea Azam FC, hii haikuwa offside kabisa. Huyu alikuwa ni Jemedari Saidi, moja kati ya wachambuzi ambao wanaaminika kweli kweli kwa sasa hivi Tanzania. Na hapa majuzi kuliletwa taarifa ya kwamba Jemedari Saidi atadhaminiwa na serikali kufunguliwe darasa chuo cha yeye kufundisha wachambuzi, yani awe mchambuzi ambaye atawafundisha wachambuzi wapya. Jemedari Saidi yeye kwa upande wake aliona hivi ya kwamba Simba imeonewa wazi, lakini walikuwa wengi sana ambao wameonyesha ya kwamba wamechukizwa na hawakupendezwa na kile ambacho Ramadhani Kayoko alikiamua katika mchezo huo. Wapo watu wengi wanakwenda mbali na kusema ya kwamba Ramadhani Kayoko ni refarii ambaye ana mapenzi makubwa na Dar es Salaam Young Africans. Wapo ambao wanakwambia kwamba Kayoko mapenzi yalimzidi katika mchezo wa Simba na Azam, na uyanga wake ndio ulisababisha ya kwamba maamuzi yasiwe sahihi katika mchezo huo. Imekuwa ni changamoto sana kwa waamuzi wa Tanzania. Mara nyingi huwa wanalalamikiwa sana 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 vile ambavyo wanatumia sheria 17 za soka, kanuni 17 za soka, kwamba wanazitafsiri sivyo, na mara nyingi umekuwa ni wimbo wa muda mrefu sana, na wengi wanakwenda mbali, wanasema ya kwamba Huenda ndio sababu ambayo inasababisha hata waamuzi wa Tanzania, marefarii hawapewi nafasi zile za kuchezesha michuano mikubwa kama AFCON, World Cup, michuano ile mikubwa kutokana na matatizo haya ambayo yanajirudia na yanaonekana mara kwa mara. Hata kwenye AFCON tumeona marefarii kutoka Mauritania na nchi ambazo pengine wengi wanaziona ni nchi ambazo haziko sawa, haziko vizuri kwenye mchezo wa soka, nchi kama za Somalia, lakini tunaona waamuzi wao huwa wanapata nafasi ya kuchezesha michuano mikubwa kabisa kama AFCON. Tunaona huko kama refari ambaye anaenda kuchezesha mchezo wa fainali kati ya Nigeria na Ivory Coast ni kocha ambaye ni mwamuzi ambaye anatokea katika taifa la Mauritania. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Tanzania sisi ligi yetu iko vizuri kuliko Mauritania, lakini tunashindwa kupeleka waamuzi huko. Kwa nini? Basi hiki ambacho kimeonekana katika mchezo wa jana huenda ndio jambo kubwa au ndio tatizo kubwa ambalo linafanya waamuzi wa Tanzania wasipate nafasi ya kwenda kuchezesha michuano mikubwa kama hivyo. Sasa kubwa zaidi ni kama hivyo nilivyokuambia kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi wamemweka ambakati Ramadhani Kayoko, na taarifa zinasema ya kwamba Kayoko huenda akafungiwa kuchezesha mechi za ligi kuu kabisa, lakini pia asijihusishe kabisa maisha yake yote katika mechi ambazo zinahusu Simba Sports Club. Kama unavyoona ya kwamba jana baada ya mchezo kumalizika, picha na video ambazo zilikuwa zinaonekana pale katika uwanja wa CCM Kirumba, kwa wale ambao waliona, basi unaweza ukaona ya kwamba mashabiki walichukizwa kwelikweli, na wengi walikuwa wakiondoka uwanjani wakiimba hawamtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Kwa hiyo unavyoona ya kwamba mashabiki wa Simba sio kwamba wameumizwa kutoa sare, hapana, bali wao wameumizwa na muamuzi. Yaani wanaona kabisa walistahili kushinda mchezo na Azam, lakini muamuzi ndio ambaye hakuwa katika kutafsiri kanuni 17 za soka, yani alikuwa na matokeo yake yani ambayo ametoka nayo uwanjani. Mimi ni kuachie wewe mfuatiliaji wa Battle TV kwa kile ambacho ulikiona na umekishuhudia na hiki ambacho nimekuletea asubuhi hii kwamba huenda Ramadhani Kayoko akapigwa bani na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mimi ni kuachie wewe kwa upande wako, ulionaje ile? Ulionaje uamuzi wa mchezo ule kati ya Simba Sports dhidi ya Azam? Lakini kubwa zaidi uniambie unaipata Battle TV kutokea kona gani ya Tanzania au kona gani ya nje ya mipaka ya Tanzania? Niachie komenti yako hapo. Lakini kubwa zaidi na zaidi na zaidi, uniambie unadhani Kayoko alikuwa sahihi katika mchezo ule ama aliingia chaka kweli? Lakini kama huja subscribe, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe fans wa Battle TV kila wakati. Mimi niseme shukran.